Vumbi jeupe ni alama eneo hili siku hizi. Mimea shambani, majani ya mboga, minazi na nyumba eneo la Bondora zimetanda vumbi kutoka kiwandani. Ni vumbi ambalo wakazi wa eneo hili wanalalama limeumiza kiafya kwa muda mrefu.
Niko hapa kupakana na Athi River na nimeteseka kwa siku nyingi kabisa, naenda mahospitalini, kifua siwezi, nikitafuta mboga zile nikizipika nikila nyumbani mwangu tunaharisha kwa shauri ya vumbi la Athi River. Minazi haina mimea mizuri, sisi wenyewe macho pia nayo hayaoni kwa shauri ya vumbi.
Mimi natetea wanawake wote kwa sababu kina mama wengi wakishika mimba huwa zatoka sababu ya vumbi la Athi River na gasi hii ambayo inatoka hapa, huwa twateseka sana, vifua, kukohoa kusikoisha, na watoto mahoma yasiyoeleweka.
Ni jambo ambalo wameshindwa kupata ufumbuzi na kukosa maelewano na kiwanda cha Athi River ambacho shughuli zake za kiviwanda kuzalisha simiti ndio chanzo cha vumbi hili. Hii ikiwa tu mojawapo ya athari za mtambo huu. Mama Dora Kenga akiwa jirani na mtambo huu anasema kuwa masuala ya ardhi yamemtatiza miaka mingi.
Shamba yangu wamenipokonya, hata hivi sijui kama nitapelekwa wapi. Ni Athi River. Kila wakati mimi nimeuza ng'ombe nikisema nao kesi, nikishinda kisha kesi yarudi hivyo hivyo tena.
Sio maradhi tu, wakazi wa Kombeni katika eneo la Rabai nao wana tetesi zao. Wanadai mto wanaotegemea zaidi kwa matumizi yao unachukuliwa na kiwanda cha Athi River kwa mradi wa kuzalisha umeme, huku wakihofia kuwa hawatafaidi tena mto huo unaotumika katika maeneo mengi yanayokosa maji ya mfereji.
Hilo ndio tatizo ambalo sisi kama wakaaji wa huku tumepinga vikali na tunapinga vikali, kwa sababu wakati tu kampuni hii ya Athi River inapokuja kuchukua mto huu, basi watakuwa wametuweka katika sehemu nyingine ya shida, shida, shida kubwa sana ambayo hata sisi kutoka tena itakuwa ni vigumu.
Na hata kama tutatumia hayo maji, yale manufaa ambayo ni yao wao hayatunufaishi sisi, maanake tutakuwa tushaondoka. Tukiondoka tutatumia namna gani? Kilomita 5 mimi nitakuwa siko na sehemu kubwa itaondoka. Hata nafikiri ni kilomita 5 ni kama ya hiyo Rabai district.
Juhudi zetu kutaka kupata jibu kutoka kwa kiwanda cha Athi River hazikufua dafu. Taarifa kuwa ofisi ya uhusiano mwema utawasiliana nasi baadaye. Eneo la Pangani Kambe pia hawajasazwa. Nyufa katika nyumba zao kutokana na mlipuko wa kuchimbua mawe katika timbo za kampuni hiyo imewatia wasiwasi. Nyumba nyingi zikionekana kutaka kuporomoka kutokana na athari hiyo ambayo pia haijapata suluhu. Ni swala lililoathiri hata majengo ya shule na zahanati eneo hili. Vumbi lililoko nyuma yangu ni mojawapo tu ya athari zinazoletwa na mtambo wa simiti katika sehemu hii. Wakazi wakisema kuwa wamechoshwa, wanatafuta suluhu ili maisha yao yasiathirike zaidi ya hapa. Agnes Penda, KTN Leo, Bondora, katika eneo la Kaloleni.